Mtu mwi dunia anaishi maisha yake ya kipekee, c'est un soit Mungu anakutawala au mademo inakutawala. Ile roho inakutawala jo inadetermine maisha uko naishi.
Mimi nataka kutémoigner bukubwa wa Mungu. Nilikuwa na habitude ya kufaa kama mimi nazala, après quelques mois mtoto akianza kutousser kikozi kya nguvu, mimi natafuta tabi ya kumkuluta panshingo. Sasa kupitia mafundisho ile mlitupatia, nikasema hapana, sitatumia vile vya keushi juu takuwa mulozi pa maisha ya mtoto wangu. Sasa ya kujiprépare kwa kumisa, mimi najiprépare, mimi nakia na mtoto mpaka ile damu ya Yesu niko namunywisha na mwili ya Yesu niko nampatia mpaka hapa papa kikozi akinako tena.
Asitusake akinako tena.
Ozana, mimi ni Frère Gentil Kalala Bertin.
Ofisi David.
Na kwa témoigner bukubwa bwa Mungu wa baba yetu Prophet James Tembo vile anifanyia pa maisha yangu. Nilikuwa na problème ya operation siku moja. Nikaenda cheza kabumbu. Nasema mimi nacheza kabumbu ile masekusi kuna ile fasi ya operation unatoka kilonda. Pia ule mganga ananiambia beba dawa kwanza jisukula dake pale. Sasa nikasema Mungu afa tuanze maombi. Hii dawa mimi sitaitumikisha. Kisi mimi naenda kukanisa. Nisirudie na hii kilonda. Sasa mimi nafika kukanisa tunakunywa damu ya Yesu Kristo na tunakula mwili wa Yesu Kristo. Inafika busubuhi sasa naenda kudusha sasa nijisukule. Naangalia pale pa kilonda kinakauka.
Jina yangu ni Mr. Mami. Nilikuwa mu 2017 niligonjwaka mtumbo, damu inaanza kunitokaka. Après sasa wananitunza, mimi nashikia bien. Après tena nilalaka kusingishi na lota, nilikuwa nikata kisu chini ya tumbo. Nashtuka bushiku damu iko inanitoka. Si disa paka pale ndio pene palingaka na complication ya Allegra.
Okay.
Kama nenda kulega ni douleur, donc hata kama nilikuwa niko nakula chakula taacha juu ya douleur.
We.
Mais depuis tu niliingia maombi na mafungo na kunywa damu ya Yesu Kristo, après pale vyote vishaisha.